Ndugu zangu, naomba nianze kumshukuru sana sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ya baraka tuliyoipata leo tena katika mkoa wetu wa Dodoma. Lakini na mimi niwashukuru kipekee kwa kuitika wito na kuja. Najua historia ya vitabu vya dini kwa kuna mtu aliwahi kualika watu hawakuja kwenye sherehe, akaenda barabarani kuanza kuita wapita njia. Kwa hiyo nyie kwa kuja mmetupa heshima kubwa, asanteni, asanteni sana. Shughuli kama hii tumekuwa tukizifanya, sasa ni mwaka kama wa 4 kuifanya nikiwa Dodoma. Lakini nyakati zote tumekuwa tukifanyia pale nyumbani kwangu nikiwaalika nyumbani. Lakini kutokana na baraka ya mwaka huu ya hali ya hewa tukasema hivi tukifanya alafu ile hali ya hewa baraka yake ikaja ikawa ya upepo na nini, itakuwaje? Kwa hiyo naomba mjisikie hapa mko nyumbani kama vile pale pale nyumbani kwangu. Karibuni sana sana. Naomba nitoe pongezi kwenu nyote kwa kuendelea kumtukuza Mungu na kufanya maombi na kufanya toba katika mwezi huu wa Ramadhani na mwezi wa Kwaresma. Hongereni sana. Katika wakati Mungu amewahi kutupa maajabu na miujiza, nao mwaka huu umekuwa pekee. Nyakati hizi huwa tunagongana, lakini mmoja anaanza, mmoja anafuata, tunapishana pishana. Lakini mwaka huu wote tukaanza siku moja. Nafikiri Mungu ana maana gani? Mungu anataka umoja, Mungu anataka mshikamano, Mungu anataka upendo, akatukumbusha kwa kuonyesha kwa pamoja. Ndio maana wote tukajikuta tumeanza siku moja. Hongereni sana wote ambao tumetumia nafasi hii vizuri ya kuendelea kufanya maombi, lakini pia kufanya toba na kuomba maombi mbalimbali kwa ajili yetu na kwa ajili ya nchi yetu. Ndugu zangu, tunajua wakati wote hata tuwe na nguvu kiasi gani na ujasiri, lakini tunajua yuko Mungu ambaye anafanya mambo makubwa zaidi. Niwape mfano tu ambao wa mwaka huu nimekuwa nikiutoa na maeneo mengine. Mwaka huu tuliwaambia wananchi hali ya hewa ni kame, msilime mahindi, kwa sababu sisi ni wanasayansi, tuna vifaa, tukapima tukaona hali ya hewa mwaka huu hamna mvua. Sasa wananchi wanatuuliza, jamani, mbona mmetuambia tusilime mahindi wakati mvua inanyesha? Mbona mmetuharibia? Tunawaambia yuko Mungu. Lakini Mungu huyo yupo kwa sababu tulipotangaza hali ya hewa kuwa jamani tumetangaziwa ukame, viongozi wa dini mkarudi mkapiga magoti mkasema, wewe Mungu ni zaidi ya wanasayansi, ni zaidi ya ukame. Leo tumeshuhudia Dodoma mvua inanyesha kama tuko Mbeya, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Asanteni sana, naomba nitoe shukrani kwenu. Ndio maana na sisi mambo yakiwa magumu kwetu tunakimbilia kwa viongozi wa dini, tunasema jamani, liko jambo hapa, sisi tunaona kama mambo yetu, mkono wetu unataka kufika mwisho, hebu tunaomba mtusaidie kupiga magoti kwa Mungu. Na mimi niwashukuru sana viongozi wote wa dini wa mkoa wa Dodoma. Mkoa huu umeendelea kuwa na amani, umeendelea kuwa na utulivu, lakini umeendelea kuwa na mshikamano na watu wake. Si kwa bahati mbaya, kwa sababu viongozi wa dini sisi tumesimama na nyie mkasimama imara kumwita Mungu katika kuibariki Dodoma. Kwa hata mimi hapa nimeambiwa nimefanya mambo mengi, lakini kwa kweli ni Mungu ameyafanya. Mheshimiwa Rais wetu wakati wote amekuwa akihimiza kumtegemea Mungu na kumuomba Mungu. Naomba nitoe salamu za kwake kuwa pamoja na kuwa labda hatuko naye leo, lakini wakati wote anaendelea kutuhimiza Watanzania tumtegemee Mungu, tumuombe Mungu, lakini tuendeleze umoja, tuendeleze amani, tuendeleze mshikamano. Kipekee kabisa niwashukuru sana wenzetu wa bima, shirika la bima la taifa tumeweza kuisha NIC kwa kuridhia kushirikiana na mkoa wa Dodoma katika kufanikisha siku hii muhimu na ya kumbukumbu kwetu, ambayo kwa kweli inaongeza mshikamano na umoja wa wananchi wa Dodoma. Hawa unaowaona hapa, mimi ninawaheshimu mno hapa mkoa wa Dodoma. Hakuna jambo wananitenga, na mimi nasema hakuna jambo nitawatenga. Liwe ni zuri liwe ni baya, kila mahali mko na sisi serikali. Ni Niwashukuru sana. Leo shirika la bima ameungana na sisi, mmemsikia mambo yake. Watu wengi hatuna utamaduni wa kukata bima. Nilikuwa namuuliza hapa bima ya nyumba, hapa Dodoma huwa zinaungua nyumba, lakini zikiungua tukiwauliza wenye nyumba una bima? Anasema sina bima. Akawa ananiambia kukata bima ni gharama nafuu mno, lakini watu ni waoga tu. Kwa hiyo hapo anawaambia kata bima si kwa sababu nataka nyumba yako iungue, lakini bahati hiyo mbaya ikitokea basi uwe na msaada mahali wa kupata. Ndugu zangu, naomba nimalizie. Najua siku hii huwa sio siku ya maneno mengi, huwa ni siku ya kuongea mambo mafupi na kumaliza. Naomba niendelee tena kuwaomba, bado safari ya maendeleo haina mwisho. Dodoma tumepiga hatua kubwa, lakini hatujafika mwisho. Yako mambo mbele makubwa tunayotamani kuyaona tena juu ya mkoa wetu wa Dodoma. Niendelee kuwaomba sana tunapoendelea kumaliza siku hizi zilizobaki za mwezi wa Ramadhani na Kwaresma, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu amani na utulivu wa mkoa wetu wa Dodoma, baraka na amani katika familia zetu, lakini pia tumwombee rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu aendelee kumpa afya njema, Mungu aendelee kumbariki, ampe maono makubwa na hekima kubwa za kuendelea kutuongoza kama ambavyo amekuwa akifanya. Lakini tuiombee nchi yetu. Tunaposema tuombee amani, tuiombe kwa moyo wa dhati mbele za Mungu.